Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza leo. Mungu ametupa neema tujifunze juu ya ndoto zinazoonyesha utafika mbali kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Hesabu 12:6 anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Lakini kwa Musa mtumishi wangu, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu, yeye nitazungumza naye wazi wazi, yani mdomo kwa mdomo, hata umbo langu ataliona. Sasa ukiona ndoto hizi, jua utafika mbali. Ndoto ya kwanza, unapoona unaendesha ndege, ina maana ni hatima kubwa kwenye maisha yako. Lakini pili, unapoona ndege aina ya tai akiruka angani, ina maana kwenye kiti cha enzi kuna tai. Tai ikiwa ni maanisha ni maono, mtu anayeona mbali na anayeweza kufika mbali. Lakini pia tatu, ukiona simba mweupe, ina maana ni ishara ya Yesu Kristo atakupeleka mbali. Nne, unapojiona kileleni mlimani, ina maana ni uwepo wako kwenye maisha yako, Mungu yupo na atakufikisha mbali. Lakini ndoto ya tano, ili uone utafika mbali, unapoona upo kwenye barabara ya rami na unaendesha aidha gari, pikipiki au baiskeli na unaendesha vizuri bila wasiwasi wowote, ina maana utafika mbali. Lakini pia ndoto ya sita ni unapoona unaweza kuokoa mtu kutoka kwenye shimo, labda kuwaokoa watu, kuwapa chakula wahitaji, na maana utafika mbali, maana Mungu atakutumia na utakuwa na mkono wa Bwana ukiwa nyuma yako. Lakini saba na mwisho ni pale ambapo unaona wewe mwenyewe umepanda kwenye lifti, labda kwenye orofa unapanda lifti, au unashangaa wewe umebebwa mgongoni, labda unavuka kwenye mto na umebebwa mgongoni labda na mtu, ina maana unavuka sehemu, ina maana Mungu atatuma watu watakaoweza kukuinua, kukusaidia na kubeba mizigo yako. Ukisoma nani anabeba mzigo? Ni Yesu Kristo. Maandiko anasema, njooni kwangu nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtakula raha. Naitwa Apostle Johannes John. Unapoota ndoto hizi, basi chukua hatua ya kusamehe wote waliokosea, kumshukuru Mungu, lakini pia kuombea hiyo ndoto kwa maandiko matakatifu. Thibitisha kwa maandiko matakatifu na kwa kunena kwa lugha, na sihi Roho Mtakatifu akusaidie, malaika wa Bwana wakusaidie, na ukiishi maisha ya kusoma neno, kuomba na kuishi maisha matakatifu. Unaweza kufunga pia, unaweza kutoa sadaka pia kwa ajili ya ndoto zako ili Mungu azitimize na kuzithibitisha. Suleiman alipoota ndoto asubuhi alikuja akatoa sadaka. Alipotoa sadaka, ina maana alithibitisha ile ndoto Mungu aliyomuonesha na ikawa uhalisia. Kumbuka, kitu kinatakiwa kitoke rohoni kiingie madhabahuni kwa Bwana. Sasa lazima madhabahu iwe ni yenye nguvu ya Mungu, si kila madhabahu. Madhabahu ikiwa ina nguvu ya shetani, unakuwa bado hujatoka katika kuabudu sanamu. Naitwa Apostle, nawapenda in Jesus name. Shalom.